Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Brenda, jua kwamba wewe ni mwanamke namba moja kwangu. Alafu wewe ni mtu mwenye thamani. Brenda, I love you.
Sasa unataka kuzaa lini? Unataka uje kuzaa wakati mzee?
Pesa inaingia wapi? Eh? Diana. Nikisema
Anza kichukua unaniache. Swe.
thank you. Nifikiri nimekuacha kumbe nakuja kukusubiri hapa hapa.
Mimi nakutafuta kwa ndani naita. Kumbe uko huko. Anyway, jana kikao kiliendaje?
Kikao?
Kwa hujui kama jana uliniambia una kikao.
Ah, sawa. Kilikuwa kizuri tu. Ah, unajua tena saizi mambo mengi sana. Mambo yanakuwa mengi sana kiasi ambacho vitu vingine vinapita. Asante. By the way, kuna kitu kimoja ambacho umenikumbusha jana nimekiona.
Kitu gani?
Yule mwanaume ulikuwa naye jana ni nani?
Robi bwana.
Sio Robi bwana, niambie. Kama ninakuona na mtu ambaye simfahamu lazima uniambie.
Mwanaume gani? Na umeniona wapi?
Wewe nijibu kwanza.
Umeniona wapi? Wapi?
Naomba unijibu. Ulikuwa na mwanaume, ulikuwa na mwanamke?
Anyway, labda nilikuwa kweli na mwanaume.
Sio nakwambia unacheka tu.
Robi, umeniona wapi? Na ulikuwa unafanya nini? Na kwa nini hukuniita?
Karibu mzee Mboga.
Asante. Habari za hapa?
Mbaya. Unajua, kwa sababu sielewi vitu vinavyoenda. Vitu haviendi sawa. Vinaenda tofauti kabisa na tunavyokubaliana. Sasa sikuelewi ni kazi ipi ambayo unaifanya.
Sikiliza. Mimi sipo tayari kukupoteza wewe.
Ungekuwa uko tayari kunipoteza, ungekuwa unafanya vitu unavyovifanya. Vijana wangu wanakamatwa. Kila nikigeuka huku hiki kimetokea hiki, hiki, nafanyaje?
Sikiliza. Unajua kuna vitu ambavyo wewe huvifahamu. Eh? Na mimi nataka ufuate maelekezo yangu.
Ni maelekezo yapi ambayo mimi siyafuate?
Sitaki mimi unipe maelekezo wewe.
Ndio nimekuuliza maelekezo yapi ambayo umenipa sijayafuata?
Hebu sikiza nikwambie. Unajua vijana wangu wana uweledi sana. Na ukifanya mchezo utakuja kuingia kwenye matatizo. Kwa ndio maana nakwambia hivi, ufuate ninavyotaka mimi. Kuna vitu vingine wewe huvifahamu.
Dadi, unanichanganya kwa sababu
Hapana, sikiliza. Kuna vitu vingine wewe huvifahamu vya ofisini kwetu. Umeelewa? Ndio maana nakwambia ufuate maelekezo ya kwangu mimi. Mimi siko tayari kuona wewe na wewe unapotea.
bibi uniambii kwa wakati watu wanavyofanya kazi, uniambii.
Eh? Hapana.
Sasa unadhani ungeniambia vijana wangu wangekamatwa?
Ndio maana nimekwambia hivi, Fuata maelekezo unayotaka mimi mama.
Niambie basi unataka nifanyaje?
Sasa usio unafanya unavyotaka wewe. Chochote unachotaka kufanya unaniambia mimi.
Daddy, mbona vitu vyote nakwambia kuna kitu hiki na hiki, alafu vinaenda tofauti. Unataka nifanyaje?
Unajua tatizo wewe kuna vitu vingine unafanya kabla hujaniambia.
Baby, unajua kabisa kila kitu nakutegemea wewe. Then wewe ukienda tofauti unadhani mimi nafanyaje?
Ndio maana mama nikaja nikakwambia. Nadhani kama umenielewa. Usifanye chochote kabla hujaniambia. Kwa sababu unajua mimi ndio nao wale vijana pale.
Labda nikuulize kitu. Mistake yangu ya juzi ilikuwa ni nini mpaka wale vijana wakakamata?
Aha.
Kwani wewe wakati ule ambao ulikuwa na mwanaume, ulikuwa na mwanaume sehemu gani na ni mwanaume wa aina gani? Au ni nani? Inapaswa kumjua, sipaswi kumjua?
Okay, unaweza ukamjua. Swali, kwa nini hukuniita wakati wewe ni mume wangu? Hivi can you imagine mimi niko na mwanamke alafu eti nikupite tu nije nikuuze nyumbani kweli? Unaona inawezekana? Okay, ulikuwa na nani? Ulikuwa na Fani? Na kwa nini hukuniita?
Nilikuwa peke yangu.
Kwa nini hukuniita sasa?
Nikuite iliweje?
Si umeniona na mwanaume? Au
nimekuona na mwanaume, nimekusubiri uje uniambie nyumbani afu uniambie kitu. Unamaanisha nini?
Basi unipendi.
Brenda.
Basi Robinson unipendi. Yaani wewe ulikute na mwanaume king'asti afu vumilie eti nije nikwambie mimi kweli?
Brenda, naona unataka kuchokoza akili yako.
Sikiza, usinivuruge Robinson.
Unataka kujua
Nasema hivi, we mwenyewe pia usinivuruge. Haukuwa peke yako. Tena tusitafutane.
Unajua kosa lako la juzi. Wewe uliwatuma wale vijana bila kuniambia mimi. Na wakati ule, sikilize, usio na haraka. Na wakati ule mimi nilikuwa najua kwamba kuna vijana wamekwenda eneo lile lile. Wamekwenda kufanya doria kule. Laiti kama ungeniambia, ningekwambia usiwatume.
Sasa labda nikuulize kitu. Ni nani labda ambaye unamhisi yuko hivi tukadili naye katika hao vijana wako?
Kwa sasa hivi siwezi kukuambia. Umeelewa eh? Siwezi kukuambia mpaka nitakapokuwa na uhakika kwamba kweli yuko safi, kwa sababu naweza nikakwambia alafu wewe kama unavyofanya ukafanya naye mawasiliano alafu karibu kila kitu.
Dadi, siwezi kufanya naye mawasiliano.
Hapana, wewe subiri. Umenielewa? Wewe subiri. Vitu vya pale ofisini kwetu bana ni vitu vigumu sana. Eh? Na kama nilivyokuambia, kuna vijana wamepata mafunzo ya hali ya juu sana.
Sasa baby, wewe ndo top pale. Wewe ndo kila kitu.
Ndio.
Nini kinakushinda sasa?
Sasa unajua nafanya vitu ili wenzangu wasijue. Umenielewa?
Najua.
Kwa hiyo operation zangu ninazofanya na wewe lazima ziwe za siri sana.
Usiniangushe baby, unajua nakupenda kwanza.
Nimekwambia mimi siwezi kukosa wewe. Na kwa kweli nikikukosa wewe sijui nitakuwaje. Sijui nitakuwaje.
Anyway, unataka nikutoe out?
Ni vizuri.
Kweli. That's why I love you.
Sasa mbona unataka kutoka nini? Mbona umevalia kama unataka kutoka?
Ya, kuna mtu nilikuwa anakutana naye. So unajua nikikutana na wewe chochote kinaweza kikatokea, naweza nikacancel vitu vyote.
Ni mtu wa kazi.
Wewe ndio kila kitu. Ya, ni mtu wa kazi.
Oh, basi ni vizuri. Kama ni mtu wa kazi, sawa. Lakini isije kawa ni mtu mwingine wa ovyo ovyo tu anadanganya hapa alafu mimi nikajikuta unanipiga unaicha solemba.
Huo hivi.
Lazima niwe na wivu.
Yaani nimeingia bila kugonga mlango, bila nini.
Nimeshangaa. Oh. Umependeza.
Ete, kama unaenda wapi sasa, mbona hivyo?
Kama kawaida. Nimekusubiri afu upatikane.
Simu yangu imezima chaji.
Nikataa kutoka.
Simu imezima chaji.
Karibu. Ewa.
Umefurahi sasa?
Nifungue.
Mzigo wa kwako nimekuletea mimi. Sawa, una haraka ya nini sasa? Eh?
Nataka nione kilichomo.
Utaona na mimi sipendi nikikuletea kitu ufungue mbele yangu. Umeona?
Haya, ngoja nikiweke hapa maana mikono inawasha ukifungua.
Sasa una pesa nyingine nimekuingizia kwenye akaunti.
Real?
Yeah. Utajua kiasi chako utakapoenda kuangalia salio kesho. Au kama tutapata muda wa kutoka utaangalia.
Love you baby. Oh! Asante.
Ngoja na mimi nikae hapa nikuangalie vizuri sasa.
Ha? Mpaka umetoka umepanda juu.
Sasa wewe mimi nitakaje hapa alafu umekaa hapa?
Haya. Tutizamane sasa.
Sawa.
Ha?
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini nilikuwa najifikiria nianzie wapi. Kikubwa napenda hichi kitu kila wakati nakwambia. Kila kitu tutakachokiongelea take it as a positive. Okay?
Unamaanisha nini?
Na maana ya kukwambia hivyo. Yaani tuende tuongee, tueleweshane.
Unajua shida inapotokea wakati mwingine huwaga ni madalali. Na lakini namshukuru Mungu kwamba tumepata nyumba nzuri. Kama mwenyewe unavyoiona, au unaonaje?
Umejitahidi.
Asante, karibu.
Asante. Si haba kwa mtoto wa kiume. Pazuri, umejitahidi.
Kweli? Alafu najua sikutegemea kama hizi nguo zingekupendeza hivi. Na hichi kidani.
Yaani tangia nimeingia hapo nasubiri compliment, naona kimya, yani nilikuwa kitu kisha nikaa hapo.
Kweli? Maana mimi nilikuwa najua hizi fashion ni zile za kina Beyonce tu huko kina Rihanna. Kumbe hata na wewe zinakupendeza hivi.
Na mimi si Beyonce wa Tanzania ndugu yangu.
Umependeza sana.
Asante.
Lakini hii nyumba kama unavyoiona hivi, nafikiri sitokaa muda mrefu sana. Nimechukua mkataba mfupi kwa sababu kuna nyumba ambayo inategemea ndo nitahamia. Kwa hiyo hapa nitaishi tu kwa muda fulani afu baadaye nitaondoka. So nikaona sio vibaya endapo nikikujulisha wewe.
Kwa hiyo yani nyumba ukihama na ukarabati wote uliofanya afu tena unaambia tena mwacha mwenye nyumba.
Hapana, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kwangu binafsi nitaondoka navyo, lakini hivi unavyoviona baadhi yake vingine nilivikuta. Najua hujakaa nje. Ungekuwa umekaa nje, mfano Marekani, wakati mimi naishi kule, kuna apartment ukienda unakuta baadhi ya furniture na vitu vingine. Kwa hiyo ukikuta zile furnitures mule unaweza kutumia, lakini mwisho wa siku unaviacha.
Ushasema nje ndugu yangu, hii TZ mwenye nyumba gani atakuwekea furniture ndani?
Unaonekana una busara sana.
Mimi nashukuru.
Yeah. Na ndio maana hata mimi wakati mwingine napenda sana wanawake wa Kitanzania. Yeah. Kwa sababu wengine wakienda mfano nje wanabadilika kabisa behavior zao. Yaani mtu alikuwa ni Mtanzania lakini akienda kule naye atajifanya Rihanna, atajifanya Beyonce, atajifanya mtu wa maisha kule, lakini umekuwa tofauti.
Wewe nijaze tu hapa.
What?
Nijaze tu mwisho nitamwagika.
Kama maji. Okay, na
Sema kuna kitu hichi kimoja ndo ambacho umefeli.
nimefeli. Okay, napenda mtu anayenikosoa, eh? Hebu nikosoe, nimefeli wapi? Come on.
Hicho tu.
Afu nilijua kwamba mtu yote atakayeingia hapa lazima atadiscuss kuhusu hilo.
Yeah.
Lakini actually kama nilivyokuambia, hapa mimi nakaa kwa muda. Lakini pia hiyo meza nafikiri very soon itakuja. Kwa sababu nishaanza kupanga mipango ambayo itakuja na itakuwa meza nzuri sana. Usijali juu ya hilo. Sawa?
Okay. Kwa hiyo wewe yani vitu vyako vyote unanunua nje?
No.
Sasa mimi nakuuliza unanicheka.
Ah, hey, itakuwa expensive sana. Sasa kila kitu ninunue nje.
Si umeniambia hapo meza inakuja, yani inakuja sio muda mrefu. Okay. Yani hiyo meza inatoka wapi labda? Labda inaweza ikawa inapanda meli au inapanda ndege, mimi nitajua.
Kwa hata mimi tutanyambia ninunue nje.
Inawezekana.
No, hamna bana. Napa hapa Tanzania. I promise utaiona siku meza hapa na utafurahia mwenye hiyo meza.
Okay, kwa hiyo hapa yani ni chumba, sebule, jiko au
Yeah. Kuna chumba, kuna jiko, kuna sebule kama unavyoiona.
Okay.
Nikwambie kitu Dana. Napenda sana unavyouliza maswali yako. Yaani kama ungeweza kujua kitu ambacho nilicho nacho moyoni mwangu na wewe namna unavyoweza kuongea na mimi, unaukonga moyo wangu kupita maelezo. Serious?
Ninakwambia nitatoka muda nimepasuka, endelea tu kujijaza.
No, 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 no. Sina maana mbaya. Unajua ni kwa sababu wanavyosema true love never die. Wanamaanisha sana. Na hata mimi naamini namna ambavyo tabia zako naziona kwangu. I can't express myself.
Enough basi.
Enough.
Natosha.
Okay.
Nitapasuka.
Sasa sikiza, nisikuboe sana na kwa sababu muda wenyewe pia unakwenda. Nafikiri tujipange kwenda kupata dina kidogo.
Wapi tena?
Kokote wewe utapochagua.
Si umeniambia hapa pana jiko? Au friji lako halina vitu vya?
No, kila kitu kipo, lakini nimependa nikutoe.
Sasa tunaenda nje kufanya nini? Wakati tumeshazurura wewe, mimi saa hizi labda nafikiri tuingie jikoni, tupike kitu kidogo, tule.
Wow.
Kwa sababu kama kuzunga mchana tumekula huko. Saa hizi kweli.
Kweli unataka kupika?
Why not? Mimi mwanamke.
Really? Oh my God. Kweli?
Hii.
Nimekupa pesa. Nimekupa na pesa nyingine ambayo nimekuingizia kwenye akaunti.
Ndio.
Lakini najiuliza hizi pesa ni nyingi sana. Kuna shida gani yani kuhusiana na dada yako? Kwa sababu umeniambia habari ya dada yako. Ana shida gani kubwa dada yako ambayo inatumia kiasi cha pesa kama hiyo?
Mpenzi, yaani dada yangu kwa kweli siwezi hata nikakuelezea shida yake, maana hasemi, yani hasemi, yani vitu vyake vyote vinakuwa ni binafsi, ila anachotaka tu mimi nimsaidie pesa. Alafu kumbuka ile ni damu yangu, sisi damu moja, kwa hiyo lazima tu nimsaidie.
Sijaku please please please. Ndio maana nikakwambia hivi, take it as positive. Umeniambia ni dada yako na umenipa ukweli kabisa dada yako yukoje, lakini napaswa pia kukuuliza. Hauna kosea kuuliza?
Uko sawa, sababu kweli hizo hela nyingi, lakini sasa fanya tu umenisaidia mimi kama mpenzi wako.
No, mimi kukusaidia wewe sichoki. Umeelewa?
Pole. Sasa usiniambie nikufute.
Sio nifute tu. Wewe mwenyewe hutaki kuwasha feni, hutaki kuwasha AC na nini.
Alex. Oh.
Watu wananifuta kidemu ndio maana.
Ha? Sasa unataka nikufute mimi bwana, mimi ni mwanamke, you are my baby.
Sasa ujue ngoja nikuonyeshe. Sawa wewe mwana.
Natakiwa nikufute nikiwa sexy.
Nige kwanza mimi nikuonyeshe. Nikuonyeshe kwanza kitu. Nige.
Aya.
Kosa wewe mmoja unaolifanya, unajua wanawake mna tabia kufanya hivyo. Umeona? Yaani ukuta mtu kajisahau kabisa do. Sisi wanaume bwana, yaani kama mimi jasho limenikuta na kifungua hichi vizuri, hata hapa nimekipunguza tu huku. Umeelewa? Napiga huku pap. Umeelewa? Mpaka huku. Umeona? Umeona ngoma ilivyotulia hii? Umeona? Sema nyinyi kwa sababu sijui ya nini ya majipsum mnapaka usoni. Sijui angel face, sijui majipsum sijui. Yaani hamwezi.
Unajua mpenzi umenichoka ujue.
Sio nimekuchoka, mnanifurahisha.
Kwa hiyo mimi siko natural.
Yaani
Siko natural.
mnanifurahisha kitu kimoja, umeelewa? Yaani lazima upige rangi karibu 7 usoni.
Kaa bwana, mimi sijakuita hapa, kaa pale. Sijakuita hapa. Umeona? Yaani nyie rangi kama saba, mtu apige ya kwanza, achukue msasa, asugue, litoke vumbi limwagike, atoke pale, abandike manini sijui usoni. Umeona? Yaani yote tu nitishie mimi, si ndio? Au mimi bwana, nyinyi bwana mnanianguchaga sana. Lakini ndio fresh kwa sababu mwanamke lazima atofautiane na mwanaume, uongo. Kwamba mwanaume anapiga pop. Umeelewa? Mpaka huku. Umeona? Umeona?
Kwa hiyo hicho ndo kimefanya kwamba upokee simu zangu, ujibu meseji zangu. Mimi Diana Mfalme Njozi nitaota kwamba Robin siku ile pale kuna miujiza ilimtokea.
Sorry. Naitwa Desmond. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Nafikiri ungeenda moja kwa moja kwenye point kaka. Sorry, Desmond. Maana naona unazunguka zunguka tu. Sijajua unataka kuongea kitu gani.
Hilo faili ina taarifa za mtu wako unayemtumia wewe.
Haijalishi. Ni kazi yako wewe. Ukiniambia na ya mtu wangu wa karibu, ninajua na nafahamu. Kwa hiyo ni kazi yako wewe. Kwani uko pale kwa sababu gani?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana,